Kwa sababu yawezekana Watanzania walio wengi hawajajua the magnitude, ukubwa wa tatizo. Niwaambie ndugu zangu, bandari za Tanzania zilizoko chini ya mamlaka ya Bandari Tanzania, kwa sababu yawezekana Watanzania walio wengi hawajajua the magnitude, ukubwa wa tatizo. Hii ni kwa mujibu wa sheria namba 17 ya mamlaka ya bandari. Part 1 kwa shedu ya sheria hii ni bandari za mwambao wa bahari, bahari kuu za mwambao wa bahari. Kuna bahari kuu, kuna bahari kuu, bandari kuu na bandari ndogo ndogo. Bandari kuu kwa mujibu wa sheria ya bandari ambayo ni sheria ya Muungano ni bandari za Dar es Salaam, Tanga, Mtwara na Zanzibar. Part 2 wanazungumzia kitu kinachoitwa auxiliary ports, yani bandari nyingine ndogo ndogo za mwambao wa bahari. Hizi ni bandari ya Bagamoyo, bandari ya Kwale, Kilwa Kivinje, Kilwa Masoko, Lindi, Mikindani Mtwara, Pangani Tanga, Mafia, Songosongo, Chake Chake Pemba, Mkoani pamoja na Wete. Hizi ni bandari za bahari. Mkataba huu unalenga vile vile nchi yetu kuachia miliki na uendeshaji wa bandari zote za kinachoitwa inland waterways, bandari za maziwa makuu katika nchi yetu. Ziko hapa. Major ports katika maziwa yetu ambazo serikali haitaweza kusogeza hata tofali moja bila kibali cha Dubai. Mwanza Kusini, Mwanza South, Mwanza North, Bukoba, Kemondo Bay, Bukoba huko Kagera, Nansio Ukerewe, Musoma, Kigoma, Kasanga, Itungi, Manda huku ni kule Lake Nyasa, Liuli na Mbamba Bay. Kama vile haitoshi, ziko bandari nyingine ndogo ndogo, make zote hizo ziko chini ya mamlaka ya Bandari Tanzania na ziko kwenye sheria, na mkataba huu unahusu vyote hivi, tunavisarenda. Shirati, Kinesi, Maisome, Kome, Bukondo, Kahunda, Chato, Nyamirembe, Nkome, Muharamba, Buchosa, Nansio, Solima, Karumo, Tongwe, Kirando, Kalia, Kapela Msenga. Naona niokoe muda. Ndugu zangu waandishi wa habari, Chadema tumesema kama chama kikuu cha upinzani tunakwenda kuonana na wananchi. Tukimaliza kanda ya Ziwa tutakwenda kanda ya Nyasa, kwa sababu nao wanaguswa kwenye Lake Nyasa. Itoshe kusema mwambao wote wa pwani tutaugusa, tutaligusa taifa zima.